TV Online.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba lishe na virutubisho. Kama ilivyo kawaida, leo hii tumekuletea vipindi vyetu vingine tena kama ilivyo kawaida, kukukumbusha, kukufundisha, lakini pia kukuelimisha. Na dhamira yangu kubwa kuboresha afya kila siku, kwa sababu nimeshazungumza kwamba tunachotaka kukifanya sisi ni kukulingania, tunakulingania kwenye afya kila siku na kulingania wewe, lakini pia najilingania na mimi mwenyewe kwenye swala zima matumizi ya mimea lishe. Na leo hii tunataka kulizungumzia papai. Papai ni moja ya tunda ambalo linajulikana sana duniani, japokuwa papai papai mwanzilishi, anasemaje, asili yake, asili ya papai ni Mexico na Amerika ya Kati, lakini bahati nzuri sasa limeenea duniani kote na hakuna mtu asiyejua papai. Kwa hiyo papai ni miongoni mwa matunda ambayo yenye nafasi kubwa kwenye msaada mkubwa kwenye mwili wa mwanadamu. Tukilizungumzia papai, maana yake nazungumzia jumla ya mmea wenyewe papai, kwa sababu papai ni tunda, lakini kuna mmea wenyewe wa mpapai. Sasa tukilizungumzia papai, sababu kwa nini nimezungumza kwamba papai pamoja na mmea? Kwa sababu tunasema kwamba kwenye upande wa mmea una faida yake, lakini kwenye upande wa tunda lenyewe nalo kuna faida yake. Lakini tukilizungumzia tunda lenyewe la papai, imegawanyika kwenye makundi matatu. Kundi la kwanza ile ganda la nje, kundi la pili ni ile nyama ya ndani, kundi la tatu ni zile mbegu za ndani. Kwa hiyo kwenye hili papai tunataka tuizungumzie kwenye hizi nyanja zote tatu. Tunataka tuanze maganda yake. Maganda yake yana faida kubwa sana kwenye mwili wa mwanadamu, haswa kwa wale ambao wenye matatizo ya ngozi. Wale wengi ambao wenye tatizo la ngozi, ukichukua majani ya papai iliyoiva ya nje, yani ile ganda la papai iliyoiva, ukimenya maganda yake, ukiblend, ukipata yakiwa laini, ukiweka na mafuta ya nazi, ukipakaza sehemu yenye ngozi, yani sehemu yenye shida ya ngozi, tatizo hilo la ngozi linaisha. Yani tunazungumzia kama ni kunyanzi, ama kuna kidonda, ama kuna shida yoyote kama vile ukurutu kwa lugha nyingine, ama tunasema kwamba magonjwa ya ngozi, tatizo hilo linakwisha, kwa sababu ni moja ya nutrition ambayo iliyoko kwenye ganda lile la papai ni nzuri mno, hasa kwenye afya ya ngozi. Tukija kwenye papai lenyewe la ndani, husaidia sana kwa sababu ndani unapata fiber, lakini pia unapata vitamini B na vitamini B1, vitamini B2 na vitamini B12. Lakini ndani yake pia unapata kitu kinachoitwa fiber. Kwa hiyo wale wengi ambao wenye changamoto ya kutokupata choo vizuri, unapotumia ile papai lenyewe husaidia sana namna ya kutengeneza mmeng'enyo wa tumbo, lakini vile vile kuondoa hata changamoto iliyoko kwenye tumbo. Watu wengi wanakosea kulitumia papai, ama watu wengi wanakosea kulila papai. Wanakula papai baada ya kushiba. Hii ni tatizo. Kwa nini inakuwa tatizo? Unapokula papai baada ya kushiba, kinachofanyika papai itachemshwa. Likishachemshwa, kwa nini itachemshwa? Kwa sababu umeweka kitu kizito alafu umekuja kuweka kitu chepesi juu. Kwa hiyo kitakachofanya ili papai itachemshwa, kwa sababu haitafanya mmeng'enyo kwa haraka. Kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu papai inatakiwa liliwe ukiwa una njaa, yani tumbo halina kitu, inatakiwa ule papai, kwa sababu tumbo haito mwaga acid ya kutosha. Itakachofanya baada ya kuingia papai ndani ya dakika 30 ama dakika 60, yani lisali moja, utakuwa umeshafanya mmeng'enyo kamili na hatima yake kitakuwa tayari kwa ajili ya kutoka. Sasa ukila chakula kizito ukiwa umeshiba na ukija kula papai juu yake, maana yake utazuia mmeng'enyo wa hii papai. Itakachofanyika kwa papai itachemshwa kwa kiwango cha juu, kisha papai hilo litatengeneza acid. Likitengeneza acid utaanza kusikia kiungulia, ama utasikia tumbo linawaka moto, ama utasikia gesi tumbo lako linajaa. Kwa hii ni changamoto ambayo watu wengi wanazo bila kujua kwamba wanafanya makosa kwenye kulila hilo papai. Kwa kitu kinachohitajika, papai lile wakati ukiwa na njaa, na baada ya kula ndio unaweza ukala kitu kingine juu yake, kwa sababu ukila papai ukija kuweka kitu kizito, ile papai litafanya mmeng'enyo haraka, lakini kisha kile chakula kizito kitapress ile papai, utapata choo kwa haraka zaidi. Kwa hiyo utakuwa unapata choo kwa muda ambao unahitaji kutokana na kwanza umeanza kuweka papai ambaye ni kitu chepesi, unakuja kitu kizito itakuwa inasukuma. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri. Lakini pia kwenye upande wa mbegu, mbegu zake ni mujarabu sana kwa shida ya ini yenye kovu. Ini kama lina kovu, tutengeneza mbegu za papai. Unasaga mbegu za papai zinakuwa unga, unatumia kwenye maji moto au maziwa, ama unaweza ukatengeneza ukasaga ukatumia kwenye asali, husaidia sana kuondoa shida ya ini. Lakini vile vile papai na mbegu zake ukisaga pamoja inasaidia sana kuondoa homa za mara kwa mara. Yaani unachukua zile mbegu unazisaga, kisha unaweka vipande vile vya papai, unaanza unasaga pamoja, inakuwa mchanganyiko mmoja. Tumia kunywa, husaidia sana kama juice ama kama fruit, husaidia sana kuondoa homa za mara kwa mara. Kwa nini? Kwenye zile mbegu unapata nutrition, unapata tiba.
Kwenye zile mbegu, lakini pia kwenye papai lenyewe unapata vitamins, lakini pia unapata fiber, husaidia sana kuondoa changamoto mbalimbali kwenye mwili. Kwa hiyo wewe ambaye inawezekana kabisa ulikuwa unalichukulia poa papai, na kusihi sana usilichukulie poa papai. Papai ni moja la tunda lenye nafasi kubwa kwenye kuondoa changamoto mbalimbali kwenye mwili. Kwa hiyo nakusihi tumia papai mara kwa mara kwa ajili ya kuweza kuboresha afya yako, lakini vile vile kwa ajili ya kuboresha ngozi yako. Na hakika utakuwa umenielewa vizuri, na kama hujanielewa nipigie simu 0745 900 600. Lakini pia unaweza ukaingia kwenye Instagram ama Facebook, andika Mtaalamu Mandai. Utapata mafundisho mengi ambayo inawezekana kabisa akawa na tija kwako, lakini vile vile inawezekana ikawa na mazingatio. Ukiwa na mazingatio itakusaidia sana kwenye afya yako ya kila siku. Lakini vile vile nakusihi sana usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment, ili mradi uwe wa kwanza kupata vipindi vyetu vingi ambavyo tunavyovipandisha kwa ajili ya kukumbusha, lakini pia kwa ajili ya kukufundisha. Nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie afya njema. Ni mimi si mwingine mtaalamu wako wa tiba lishe na virutubisho, Mtaalamu Mandai. Patikana Mandai Herbal Product, maeneo ya Ukonga, Mongo la Ndege, ndani ya jiji la Dar es Salaam. Bye bye.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.